Sasa leo imefika haya, hatuzungumzi kwa kupenda. Chama kinapokwenda sipo. Leo hawa wamejitolea, wanaitwa wasaliti, wanaitwa kukuunga mkono juu ya mapambano haya. Lakini ukija ukiwageuka, matokeo yake sisi hatutokubaliana na wewe. Jamani, mwenyekiti katugeuka, hatukugeuka? Mwenyekiti katugeuka au hakutugeuka? Anafaa kuendelea naye huyu? Jamani, nazungumza kwa nia njema kabisa, anafaa. Sasa tukasema nyinyi ndio wenye chama, ili tuweze kurudisha chama chetu, tuwaelezeeni uzuri na ubaya wa jambo hili lilivyo. Wanazungumza hivyo, Profesa Lipumba ndani ya CUF imekuwa ni balaa. Hatuendi mbele, ilikuwa ni ngoma ya Kimasai, waruka huko hapo hapo, sio kurudi huko. Sasa tuarudi nyuma kabisa. Haiwezekani. Haiwezekani. Wewe profesa wa uchumi uliyebobea unapewa chama, unapata milioni 280 kila mwezi, lakini sio hivyo, una watu ambao kuwa wako tayari hata kufa zaidi ya milioni 2. Leo umeshindwa kutengeneza slogan ya uchumi, ukakiona chama chako kinakwenda mbele, matokeo yake kinakwenda hivi msobe msobe. Leo magari yote yana majina ya watu, majengo yote kama si mawili yalikuwa na majina ya watu ambayo kwa ni mali za chama. Hata hizi radio, tuna radio mbili zina majina ya watu. Sasa wewe profesa gani wa uchumi unashindwa hata kuthamini kitu chako? Sasa sisi hatukuzoea kuona twadhulumiwa tukanyamaza. Hiyo ndio kawaida yetu wa Pemba. Au mtanyamaza? Haiwezekani. Kwa maana hiyo tumekuja, maana tunasema tumekuja nyumbani. Ikiwa nyie mwamtaka Lipumba, mie simo. Nakwambia ni kweli. Simo, kwa sababu yule bwana yupo kwa maslahi yake tu. Na ikiwa unazungumza unabishana naye katika hoja, matokeo yake tumbulia mbali.